Wafanyabiashara wa samaki katika soko la Kitale, kaunti ya Trans-Nzoia, wameelezea wasiwasi wao mkubwa kuhusu hatari ya kuambukizwa magonjwa yanayotokana na mazingira machafu kufuatilia ukosefu wa vyoo na maji safi katika soko hilo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Bi Hellen Opiyo, wametoa wito kwa serikali ya kaunti kupitia Wizara ya Biashara kuchukua hatua za haraka kushughulikia changamoto hizo.
Soko yetu hatuna stima. Tumelia maneno ya stima watuwekee, hapana, hawajawahi weka. Soko yetu hatuna maji, tunatumia choo ya kununua, hatuna maji ya kunawa, hata choo yenyewe hatuna.
Tunafanya kazi ya samaki, mkono inachafuka, hakuna hata mahali penye unaweza enda uoshe mkono. Hatuna maji na tumeongea kwa muda, lakini hakuna mwenye atusikiza. Tumeteseka kwa hii soko sana.
Wanasema hali hii ikiendelea huenda ikasababisha mlipuko wa magonjwa mbalimbali hatari.
Soko naye inanyesha, inamwaga kila mahali. Tusipotoa pesa yetu kwa mfuko hatuwezi tengenezewa, hakuna mwenye. Na saa hii gharama imepanda, hata samaki hakuna, inakuja kidogo, faida ni kidogo.
Hata wenye ninafanya nayo kazi wamechoka mimi kila saa kusanya pesa kwao, ati region imeharibika inamwaga maji, nasanya kwao. Kila mwezi nasanya kwao pesa ya usuru ya kulipa stima. Sasa hizi vitu zote unapata wenye nafanya nayo kazi mimi as leader yao wanalalamika ya kwamba ninawaumiza. Kila saa kitabu walipe stima, kila saa kitabu maji inamwagika watengeneze. Na
Aidha, wamelaumu wizara husika kwa kutowapa kipaumbele licha ya kuwa wao ni walipa kodi wakubwa. Wamesema licha ya kulipa ushuru wa juu hawapati huduma yoyote bora sokoni humo.
So mimi nashangaa hizi pesa zote yenye tunapea serikali taxi, kwa nini serikali isitujali? Tunakaa tu as if hatuishi Kenya, tunaishi kwa nchi nyingine. So mi maombi yangu ni ya kwamba serikali ingie kati yetu, ione penye tunafanya kazi vile inafanana.
Hatujui tumewekwa wapi na hatujui tunaweza pelekea wapi kilio chetu. Tuko na shida mingi, lakini tunakufa tu nayo. Kusanya tu pesa ndio nakuja kusanya. Usada yote hakuna, msaada yote hakuna hata kidogo.
Zaidi ya hayo, wametishia kusitisha ulipaji ushuru iwapo serikali ya kaunti haitachukua hatua za dharura kutatua matatizo yanayowakumba.
Tunahudumiwa na watu wa municipal, lakini huduma yao ni kidogo sana. Sisi pesa ya municipal tunatoa excess. Unapata unachajiwa pesa ya retail, at the same time unachajiwa pesa ya wholesale. Wanatucharge double.
Kikapu yangu, box yangu inapoingia ninatoa tax ya 150 na soko inaenda mara mbili kwa wiki. So unapata kama nimetoa 300 in a week. And then meza ambao nimetengeneza mimi peke yangu ambao walikataa kututengenezea tukaweka mbao. Hiyo mbao wanatucharge 650 every month. So unapata kwa mwezi moja almost natoa 18 shilingi 1850 na tuko 150 kwa hii soko.
Hatari ya mlipuko wa magonjwa. Mazingira machafu huchangia kwa kasi kuenea kwa magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, kuhara, typhoid na maambukizi ya ngozi na macho. Kiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikukuu.